Ah, wewe!
Yo yo.
Ah, pana.
Hapana.
Ndio tumekuja sasa.
Hapana, tushafika bana. Uoni?
Ndio tunataka kusema.
Tunasema nini? Tunamulika tabia.
Oh, by the way, acha tumulike tabia kama for example, mfano katika sentence.
Ah.
Tabia gani wewe umeonaona?
Ni mingi sana bana. Lakini
Kuna hii tabia ya nini? Oh, by the way, ukikuja na dem kwa nyumba, una prefer uingie na viatu ndani ama uziache nje?
Maneno ya mademu nayo bana. Mimi naonanga afadhali kuziacha nje.
Ai, mimi nasema uingie na viatu mimi.
Hai.
Viatu zinafaa kuingia ndani.
Sa unalipima pima nini wewe?
Oh.
Hujui? Wasee wengi wanajua tu ni kuacha viatu nje.
Wase wa gani? Wase wanajua ukikuja na dem unafaa uingie na viatu. Wajua huu ni mchezo wa kuigiza.
Wasee wa wapi?
So unaanza kuigiza from kwa mlango before uingie ndani.
Wasee wa wapi?
So viatu zikae ndani.
Zikae ndani.
Nyinyi mkae ndani.
Hapa unatupima wewe.
Wewe unasema nini wewe?
Unatupima. Viatu zinawekango nje.
Ai, wewe hujui chenye unasema eh. Acha tusikie watu wanasemaje. Nyinyi mnasemaje hapo? Tuache viatu nje ama tuingie nazo? Watu wangu wa kuingia na viatu oe!
Wewe hata hujijui, wewe hata hujijui, wewe hata hujijui, hata hujui kenye unasema.
Washasema, watu washakubali.
Viatu zinachango nje.
Wewe niambia kitu. Mimi najua viatu zikae ndani.
Unasema nini sasa?
Hai.
Wacha nikuchanue.
Hai.
Wewe ni msee wangu. Viatu zinafaa zikae nje.
Eh?
Juu ya nini? Msee anaweza kama kwako azione, unaona?
Eh?
Aone rada chafu arudi, unaona? Ha, mwingine anaweza kuwa maybe kuna mtu anataka kukuongelesha ama kukusumbua sumbua tu hivi hivi, unaona?
Eh? Hai. Na sasa ukiziacha nje na mwenye huo mtu mwenye uko naye akuja zione hapo. Unaona hiyo ni shida pia.
Ai, unajua wewe hakuna kitu yenye unajua.
Hai, mimi najuaga vitu mingi.
Kuna huyu mzee anaitwa Mose.
Mose mgani?
Huyu Mokolino wa kinyozi.
Oh, huyu Mose wa Kireba huyo. Eh, huyo namjua.
Ushinde ukisema nye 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 nye.
Si uniambie story ya Mose kwanza nini? Unajua Mose naye anajua ni mtu wa vituko huyo.
Mose ni mzee wa church.
Eh, hapo ni ukweli.
Lakini amekaa sana bila kwenda church.
Eh.
Sasa kitu yenye ilimhapenia, ha, wewe hata ukijua viatu utakuwa ukiziacha nje.
Ah, nipe hii story ya Mose bana.
Viatu utakuwa ukiacha nje.
Ah, kwani Kireba na kanisa na Mose zinapatana aje?
Wacha kuacha viatu ndani. Mose alifanya hivi, Mokolino wa kinyozi.
Eh, zinamjua, namjua.
Alikuja na kadem. Kukuja na dem kwa hiyo plot yao, hakuwa anataka ati ajulikane ati nini ati analeta madem.
Eh. Eh.
Si akaingia hadi na viatu zake.
Si venye nilisema tu, viatu zikae ndani.
Wewe sikiza tu venye nini bana wewe?
Sasa story ni yako eh.
Ama ni nyamaza useme.
Hapana, endelea tu.
Ha, Mose kuingia na viatu. Si unaona na kamlango tu hajafunga.
Eh, eh.
Ufa iko juu. Unaona? Sasa hii ni kwanza zile za
Ako tu hapa tu.
ni hapa tu.
Hapa tu.
Hapa tu.
Aha.
Ah, yeye ajui ati amepangiwa kitu.
Eh.
Unajua amepangiwa nini wewe?
Na nani tena?
Watu wa church yao walikuwa wamemkosa for 2 months.
Oh, by the way umesema Mose hakuwa ameenda kanisa for long.
Hakuwa ameenda.
Eh.
Sasa ilikuwa Sunday ndio anacheza hivyo.
Eh. Eh.
Sasa wase wa church yao wakasema wacha tuingie huko hiyo nini hiyo mtaa ya kina Mose tukacheki cheki nini inaendelea, nini ina happenia Mose.
Akasema eh. Ni ukweli juu unajua
Najua watu wa church, unajua wewe uendagi church. Huwa anaenda kuangalia mtu mwenye maybe haendagi church hivyo hivyo.
nilikuwa naendaga kitambo. Hata sisi tulikuwa naendaga hizo ile Mothers Union mnaenda kuangalia mtu kwao. Hizo vitu naiendaga mimi.
Ngoja nikurudishe kwa story. Ngoja nikurudishe kwa story, ndivyo nikuonyeshe uko na ujinga.
Eh. Eh.
Moses yako ndani, ako zile za
Drama tu.
na viatu ziko ndani.
Eh.
Watu wa kanisa ndio hawa, akina kwa master.
Ngoja umesema Mose ako hapa. Watu wa kanisa nao wamekuja na drama hivi.
Wanakuja kuleta injili kwao.
Viatu nazo ziko kwa nyumba hivi ndani.
Yes. Hivyo hivyo sasa umeanza kuona.
Eh. Eh, na kuona sasa.
Wanakuja kuleta injili kwao wakijua nini inafanyika.
Kwa Mose sasa.
Kwa nini hakujagi kanisa, unaona?
Eh.
Haya, kukuja. Kujaribu kumpigia simu iko mteja amezima.
Oh, simu flight mode. Eh.
Sina nataka kuchapa sherehe.
Oh, eh.
Kunini mlango hata akibisha hakuna mtu anakuja ku ati nini nini, lakini hajafunga, unaona?
Oh, eh.
Jukaufa kako juu na nyimbo zenye anasikiza hata sisi za kanisa.
Eh.
Nyimbo.
Alikuwa na playlist.
Wewe unasema nini wewe? Wewe unasema nini? Sasa wakaamua, walikuwa Akolino 13. Wakasema hapa juu mlango imefunguliwa, si tuingie ndani.
Eh.
Wamama waine
Goja, wakaamua wote na Mose
ndani. Ndani Moses ako zile za
na wameingia.
na wimbo. Sasa hata walishangaa. Kwanza wakasema, unajua hizi salamu zao sasa, unazijua?
Nazisikiaga. Mwadhani
Mose haleluya.
eh, amen.
Kutoka kichwa hivi.
Eh. Goja, goja.
Mose kutoa kichwa hivi, unajua alikuwa wewe unasema nini?
Mose akatoa kichwa sasa.
Alikuja tu
Goja, ulikuwa umesema Mose alikuwa watu wakaingia akatoa kichwa.
za hapa.
Unaona sasa? Amekutiliwa tu off guard.
Lakini hata
Sasa viatu zingekuwa nje na akuwa maybe saa amejitayarisha vizuri, amefunga mlango.
lakini Mose si mjanja.
Unaona ingesaidia vizuri sana.
Viatu ukiingia nazo unafaa make sure pia umefunga mlango.
Hawa watu, ona, hawa watu wangeona viatu wangejua kuna mtu hapa ndani.
Watu wa kanisa sasa. Wewe sijui wewe ni wa wapi wewe.
Si kuna wanaume. Kuna wanaume.
Juu ukiingia na viatu unafaa ufunge mlango. In case usikie kuna kujo, unaweza ficha mtu chini ya kita.
Lakini viatu hata ukiacha nje, ona, viatu hata ukiacha nje, hata ukose kufunga mlango, hiyo ni sign inaonyesha rada chafu, rada chafu.
Hai, miwezi. Kuna unajua Joram wewe, unajua Joram.
Joram gani sasa?
Joram humu mwenye anauzaga sukuma nini huku hapa kwa soko huyo. Joram.
Alifanya nini tena?
Joram, acha nikwambie sasa Joram kitu alifanya.
Nidanganye, nidanganye, nidanganye tu.
Joram hii ni uko hata ukita, lakini hii story usiambie mtu.
Nidanganye.
Hii kitu usiambiane. Hii kitu ni mimi tu najuaga vizuri.
Ah, niambie, niambie tu. Niambie, niambie.
Sasa Joram si ni yule, sina mjeni yule anapenda kukula tu, hata ndio maana anatuziaga sukuma huko. Sasa Joram amefanya hivi.
Oh.
Amekuja na viatu za dem akaziacha nje.
Oh. Ameziacha nje. Ah, venye nakwambia sasa si shika shika.
Nishike nini? Wajua watu wenye wanaachaga viatu nje ni wenye wanaga vibe. Sasa
Haya, haya. Wewe sema sema tu hivyo.
hujaelewa, nimesema alikuja na viatu za dem akaziacha nje.
Inafaa hivyo. Kwa nini angeacha nini? Aache jacket hapo nje.
Ah, ushikanishi wewe.
Nini?
Nakwambia hana dem, ni viatu za dem.
Okay.
Sasa Moses ameingia kwa nyumba, amerudisha mlango tu, akaanza kupika.
Kupika.
Sasa ni kuandaa tu ka nini pale hivyo kukula polepole. Sasa akiwa tu kwenye harakati zake, majamaa si sio tu maboys wa majirani pale hivyo wamekuja kuchia rada. Unajua Mose
We, goja, goja. Ati viatu ameweka nje, ameingia.
viatu za dem ziko nje. Yeye ako ndani,
Kwa hivyo hakuna dem kwa nyumba, ni viatu ziko nje.
anapika. Si ni viatu ziko nje.
Mose anatupima.
Si ndio nakwambia hizi tabia zenyu za kuacha viatu. Sasa Mose huyu Joram na yeye, Joram anikaa na katu huyo Mose wako. Sasa Joram na yeye sasa akiwa pale hivyo anapika, majamaa wajua kuna wale majamaa majirani wamekuja wamemkosa sana kwa soko, akuja kuangalia rada ni gani. Si wakapata zile viatu nje. Unafikiria walirudi? Warudi wapi? Sisi ni viatu za dem ziko nje. Na huyu ni Joram ako ndani.
Ai.
Anafanya nini huku?
Ai.
Eh? Na Joram ametoa wapi dem? Eh? So wakabisha mlango. Joram ni nani? Akatoka. Majamaa nini nasaidia aje? Sasa majamaa pale hivyo wakaona huyu jamaa designer na sweat. Huyu jamaa ametoka wapi?
Zaidi.
Kukula. Eh? Na ni ukweli alikuwa anakula, lakini sasa majamaa hawezi amini. Juu hakuna Joram hajai kuwa na dem. So wanataka kuconfirm ni nani ako huko, akaingia na mlango kuchu.
Aya.
Ndani.
Dani.
Jamaa mmoja karibu akanyage ugali.
Nikuulize. Viatu anaweka nje za nini na anakula ugali?
Sasa ni hizo tabia zenyu za kuacha viatu nje ati ndio juu ya uchoyo sasa. Ati ukiona viatu, unajua ukiona viatu pale nje na umepika.
Huyu Joramu wako, huyu mwenye na unajua hata anafanya ni mconfuse na Mose wangu.
Sasa si ni wako, huyo ni wako juu anaacha viatu nje.
Huyu Joramu wako anafaa ashikwe. Unawezaje pika ati unapika ugali uache viatu nje za dem?
Si unaacha viatu nje ndio in case kukuje mgeni ataona. Unaona venye uko ananiambia ati ataona ni kama kuna kitu inaendelea.
Hapana, hiyo ni kwenda against the constitution.
Ah, kuna constitution gani?
Hiyo viatu ukiacha nje, hiyo ni mambo ya dem.
Rules.
Unaona? Tunaongelea mambo ya dem.
Si ndio nasema sasa hizi tabia zenyu sana watu wako wa kuacha viatu nje ndio mmeadvance sasa. Hadi umeuchoa sasa, umeanza uchoa ukipiga unaacha viatu nje ndio tusikuje.
Ha, huyo mtu tutapiga huyo. Utanionyesha huyo jamaa.
Sasa ni wako, si ni watu wako mimi.
Joramu.
Hata huyo Mose pia ni wako juu. Mimi kwetu sisi tunaamini ukiingia na viatu pia funga mlango. Na ukisikia kuna kujwa ficha mtu.
Ah, hizo hapana. Hizo ni zako, hizo ni zako.
Sasa hizo ndio zako.
Viatu ziachwe nje.
Mimi nimesema viatu ziingie kwa nyumba.
Viatu ziachwe nje. Nani ajui? Nani ajui?
Nani?
Nani ajui?
Kujua ni viatu zinafaa ziingie kwa nyumba na kama ni kuachwa nje.
Ha? Utapigiwa hiyo mlango hadi na landlord, caretaker wote wakinini.
Nini?
Lakini wakipata viatu nje, at least wako na heshima.
Hebu niambie umeacha, hebu niambie umeacha viatu nje na hujalipa rent. Hadi yule amekuja ameona hapa eh.
At least atakuwa na heshima, atakuwa na heshima.
Heshima gani?
Ajue huyu mtu aibu ya nini?
Hiyo ni aibu, aibu. Utatolewa hapo na mtu wako. Tokeni.
Aibu ya nini? Aibu ya nini?
Lakini
Sasa juu ona, juu hujalipa rent, usilete msichana kwa nyumba, usilete dem.
si unajua kama hujalipa kuja na mtu igiza viatu.
Ya nini? Sasa unaficha nini? Unaficha nini?
Evidence.
Mimi siwezi ogopa. Unaogopa nini?
Nini mimi lakini wewe hata uniambie mimi najua viatu ziingie ndani.
Unaogopa nini? We hata hujui kenye unasema.
Nasema viatu zinafaa ziingie kwa nyumba
Aje, we.
Viatu zikae.
Wacha tuulize hawa watu.
Ah, hakuna.
Wacha tuwaulize.
Sasa nyinyi mnaonaje nyinyi? Mimi nimesema viatu ziingie ndani. Mbona mimi najua viatu zikae ndani.
Viatu ni nje.
Viatu ni ndani.
Viatu zinakuwaga nje.
Acha kommentini hapo hivyo, acha tuone comments hapo hivyo venye wanasema viatu ni ndani.
Viatu ni nje.
Lakini si tumemaliza hii story hivi, hata nikubaia kachoji.
Wewe ubaia nani? Kwenda kabisa.
Unajua hata umefanya kazi mzuri, si niku.
Ndiye. Kwenda.